Bwana apewe sifa sana. Karibu kwenye programu zetu za Marriage Mentorship. Leo kuna mada nzuri sana ambayo natamani tuweze kuizungumzia. Usitoke, endelea kunisikiliza. Unajua katika mahusiano yapo mambo ambayo yanaweza yakaleta madhara kutokana na namna ambavyo mtu amelelewa. Kwa mfano labda mtu amezaliwa kwenye familia ya watu 9, watu 10 au watu wengi. Sasa namna ya ulaji wa chakula pia unatofautiana. Unaweza kujikuta kwamba watu ambao wamezaliwa kwenye familia ya watu wengi, ulaji wao unakuwa ni wa haraka haraka. Mara nyingi sana utakuta kwamba hata mazungumzo, kuongea kunakuwa ni nadra sana, kwa sababu kila mtu yuko bize kwa ajili ya kula chakula. Lakini kwa watu ambao wamezaliwa kwenye familia ya watu wachache, labda watoto ni wawili au ni watatu, hata namna ya kula nako inatofautiana. Unaweza kujikuta kwamba huyu ambao wamezaliwa wachache wanapakua chakula kwenye sahani ya moja moja, kila mtu anaweza akajipakulia, akakaa anapotaka, akala taratibu na akala kwa kustarehe tu, kwa sababu anajua uhakika wa chakula upo, lakini pia uhakika wa kushiba upo. Sasa ikitokea labda mwanamke ametokea kwenye familia ya watu wachache na mwanaume ametokea kwenye familia ya watu wengi. Sasa wanapokutana, kumbuka kwamba huyo amezoea kula haraka haraka, anakimbizana ili chakula kisiishe, lakini pia huyu amezoea kula kidogo kidogo kwa sababu anajua uhakika wa chakula upo. Sasa kuna baadhi ya wanawake unakuta wanakereka na hali hiyo, wanaanza kumwambia mwenzake, mbona unakula haraka haraka, mbona unakata kama ni ugali unakula ugali, mbona unakata tonge kubwa kubwa kama ni wali, mbona kijiko kimejaa wali wa kutosha. Ni kwa sababu ya namna ambavyo amekuwa katika mazingira hayo. Sasa usianze kumlaumu na kumhukumu na kumwona kwamba labda huyu ni mlafi au huyu yuko namna gani, hana tabia nzuri wakati wa chakula, wakati wa kula chakula. Angalia huko nyuma wao wamezaliwa wakiwa wangapi. Sasa hiyo inaleta pia athari hata anapokuwa mtu mzima. Cha msingi sana cha kuweza kumsaidia ni ile sasa ya kumsaidia kidogo kidogo, na usitake matokeo haraka haraka, msaidie kidogo kidogo, na mwisho wa siku unaweza kujikuta kwamba anaelewa na anakula kwa hali ya kawaida. Kwa mfano kuna binti mmoja alikuwa analaumu, anasema kwamba baada ya kuwa ameoana mke wake, mume wake akienda labda ametoka out, wanakula hata ni nyumbani, dakika moja mbili ameshamaliza chakula na ameshashiba. Sasa binti huyu naye anabaki anakula kidogo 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 kidogo, anachukua muda mrefu sana, na matokeo yake sasa inakuwa ni kero. Mwenzake ameshamaliza kula chakula muda mrefu sana, huyu naye anakula kidogo kidogo. Sasa hiyo inaleta sitofahamu, lakini pia naona kama vile hajamtendea haki. Hiyo ni hali ya kimazingira. Nilipojaribu kumuuliza, nikamuuliza labda mume wako unajua kwamba kwao wamezaliwa wangapi? Akasema wao wamezaliwa 12. Nikamwambia hiyo ndiyo sababu inayompelekea mume wako ale chakula haraka haraka, ni kutokana na jinsi ambavyo amezoea kula. Kwa hiyo kama tabia hiyo huifurahii au huipendi, endelea kumrekebisha kidogo kidogo, na ipo siku atakula kama wewe unavyopenda ale. Kwa hiyo kuna vitu vya namna nyingi sana ambavyo vinaweza vikaathiri mahusiano na vikaleta sitofahamu kwenye mahusiano kutokana na background ya mtu alipozaliwa. Kwa leo naomba niishie hapa. Mungu akubariki, Mungu akusaidie, endelea kuifurahia ndoa yako, endelea kumfurahia mwenzi wako, kwa sababu hakuna mwingine tena zaidi ya huyo. Kwa hiyo mfurahie na endelea kumpenda. God bless you. Amen.